Jamani, tunapitia changamoto nyingi jamani duniani, lakini changamoto zingine tunazitafutiaga wenyewe. Sasa wewe mtu unaenda kununua kiwanja, haujauliza watu wa pale, hujaongea na mwenyekiti wa serikali za mtaa, hujaongea na majirani, haujatafuta hata professional yoyote, yani mtaalamu wa mambo ya ardhi, mpima kwa mfano, au mthamini, au afisa ardhi, au watu wa mpango miji, eh. Haujatafuta mtu yoyote yule, yani wewe umeenda kichwa kichwa tu, umetumia dalali wako kwa umepewa tu na mtu namba, hata sio dalali ambaye labda umepata referral kutoka kwa mtu, unaona. Sasa unategemea kweli hicho kiwanja utakinunua kitakuwa kiko vizuri kweli? Yani au labda ni kudra za Mwenyezi Mungu ndo zikusaidie. Usifanye hivyo jamani. Kiwanja ni kitu ambacho utatumia gharama kubwa sana kununua. Kwa hiyo usifanye kitu maamuzi ambayo yanakuwa ni ya ghafla. Shirikisha watu. Watu wanunua viwanja hivi miaka na miaka. Hapa da watu wamekuja miaka ya 40. Kuna watu wamekuja miaka ya 60, miaka ya 80. Kuna watu wamekuja hapa da kabla yako. Tafuta watu wakusaidie. Kuna makala niliwahi kuandika, inawezekana wengi wenu hamjui, lakini makala ambayo inasomwa na watu wengi sana. Mambo ya kufanya kabla ya kununua kiwanja, tahadhari za yani namna ya kufanya ili uchukue tahadhari kabla ya kununua kiwanja na ukaingia mkenge. Kuna njia sita zipo ambazo unaweza kuzifanya. Ukizifuatilia hivi taratibu huwezi, lazima tu kuna sehemu utagundua kuna a glitch, kuna sehemu kuna catch 22, kuna sehemu utakutana na kama hiki kiwanja hakipo hakijanyooka, kuna sehemu tu utakuja kugundua bwana, hapa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Na hizo njia sio lazima unitafute mimi, you can use, yani zitumie wewe mwenyewe zikulinde. Tunakutana na vitu vinasikitisha. Sasa mimi sio mwanasheria, mimi sio architect, mimi ni analyst. Mimi na analyze miradi ya watu kwa ajili ya watu ambao wanataka kuwekeza ili wawekeze, wachukue hela sehemu gani na waziweke wapi ili waweze kupata matokeo ambayo ni mazuri. Sasa unafanya analysis yako unakutana na kiwanja, kiwanja kina shida hivi, ina maana huyu hakujua wakati ananunua. Kuwekeza mamilioni ya hela kwa kitu ambacho hakikusaidii, kitu ambacho yani kitakuja kukuletea changamoto na serikali, au ukaja mwenye kiwanja akaja huko akabumburuka, maskini ushaeka apartment hapo. Oh, please guys, yani hakikisha tu unakuwa una utaratibu ambao ni mzuri wa kukusaidia wewe, usinunue kitu ambacho kitakugharimu. Asante. Kwa ndo hivyo jamani, niko zangu hapa nakula ugali, hela zenu mnanilipa, lakini nawashauri tu msije mkaingia kwenye matatizo. Unasema oh, kumbe hutumii wataalamu, kumbe huna mbinu, kumbe usomi, uongei na watu. Haya.